Kuna pressure kuchezea Gor Mahia?
Yeah, there's a lot of pressure.
Okay.
Because I remember there's a season I went a whole season before ni decide kwenda loan a Rainbow in 2023. I went close to half a season or a whole season without being okay, uko kwa kikosi lakini hauchezeshwi. So unajua hiyo inakuja na a lot of pressure, then inakuja pia na hauko sawa mentally. As much as there is money, but now.
Oi, mambo vipi sasa, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo tunakuletea story kali kutoka kwa wanasport ambao unawakubali, wale wanafanya vizuri sahihi, wale walifanya vizuri jana na wale wanajituma kesho kwa mahali, au sio? Mimi naitwa Mike Mzeya, director wangu ni Jemo na Cedric, na hii ni Tiki Taka, au sio? Nimechila my guy hapa hivi. Mimi nimemwona kitambo jo before ajue Nairobi. My guy ni aje?
Poa sana.
Hebu introduce.
Kwa majina naitwa John Nyawir Junior, mchezaji wa Mathare United, former Gor Mahia na two times Kenyan Premier League champion.
Halo, napenda hiyo.
Hello.
My guy mazee, karibu sana.
Shukran sana.
Hapa si ujiachilia. Hii ni ile show yenye uko allowed kufungua roho.
Yeah.
Unajua sisi ni mafans wako, lakini there's a lot that happens to you yenye watu wengi wajui. Umeona, labda tunakukashifu, labda tunakucelebrate, lakini hatujui behind you kuna a lot.
Yeah.
That's why we have this platform kukucelebrate. Mazee, mimi nakuona ukiwa Kisumu, tuona Yangaf 2018.
Yeah. 2018. Umenikumbusha mpaka nikashangaa. Unakumbuka kitambo?
Halo, sijakumbuka.
Ah, halo.
Nakumbuka nilikuwa nimekuja kupiga picha kwa hiyo tona. Niko na kijana fulani wametoka timu fulani ya kutoka Nyakach.
Ilipata.
Wanapiga ngumu kweli kweli.
Tulikuwa tunapiga ngumu wakati huo, ilipata kama ilikuwa tunamaliza KCSE.
Oh, 2018 ulikuwa uko form 4.
So yeah, huko chini nili repeat class moja, so ningemaliza 2017 though, but 2018 nilimaliza KCSE, nikakuja nikapata tournament already iko ongoing, so ni ile nimepata iko zonal levels.
Okay. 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 Okay.
So zonal levels nikapata timu yangu already ishapita that stage, so nikajoin.
Okay.
So from hapo ni mimi niliwabeba mpaka hiyo finali ulitupata, juu unapata game inaisha 1-1 na hiyo 1 ni mimi nimepiga comeback 1-1, next stage mi nimepiga comeback, alafu tukienda mapena ndio hiyo tunazidi mpaka tukafika huko county levels.
Ehe. Hiyo na ni ukweli. Yeah. Yes, sure. Yeah. Hii journey yako ilianzia wapi?
Jani, the first time nilijua naweza cheza mpira, I was in class 6. So in class 6 kulikuwa na inter-school sports and I was very tiny by then.
Oh, yeah.
Nilikuwa mdogo na sahi yeah, so by then I was very tiny and nilikuwa na shule fulani inaitwa Inis Educational Center.
Oh, sasa unasema umekuwa mkubwa ama?
Just niseme ni neighbors na Nyakach Girls High School in Nyakach, ni fence tu imeziseparate.
Okay.
So before sports kuna kuanga na friendly matches, na friendly matches unapata tulienda kucheza na timu fulani iko neighboring school, iko some 1 kilometers away, Nyakach Mixed Primary School, na sisi ndio tulikuwa rivals now.
Okay.
Then unakumbuka kitambo wenye walikuwa nacheza walikuwa wakubwa. Sasa sisi wenye mwili ndogo hata games teacher hakuwa anatuangalia. So nilikuwa nacheza tu hizi balls za kutengeneza ajuala, hizo ndo tulikuwa tunacheza mostly games time, sijui nini, but nikakuwa selected siku moja tukienda kucheza friendly match.
Ajwala.
Then in that friendly match already tulishapigwa 3-1 juu hiyo opponents walikuwa wakubwa.
Aha.
Nimekwambia by then players, yani wachezaji walikuwa wakubwa.
The mask ndio ilikuwa inaonyesha na wewe ni star.
So unakumbuka tu wenye walisoma kitambo, akina nyinyi.
Yeah.
Then there is me, mi ni mdogo.
True. Yeah. Star.
Sasa when I scored, mi naona tu kila mahali grau imejaa uniform yetu.
Yeah.
After that, the following day nikaanza kusifiwa na hadi head teacher ananisifu, vitu kama hizo.
Yeah.
So since then ndo nikajua maybe niko na idea ya football, but ni kitu nimeinherit from my dad.
Okay. Aha.
He was a very good player, back in 1980s.
Okay.
Yeah, alikuwa anacheza mpaka college football. In fact, he was supposed to play for Gor Mahia hiyo kitambo, but alichoose education. Akakuwa head, sasa ni retired teacher.
Oh. Okay.
Alikuwa head teacher for more than 32 years.
Hi. Okay.
Yeah, so
Oh, so yeye alikuwa kuja acheze Gor.
yeah, ilikuwa
But thank God wewe si ume nini? How did he feel wewe kusign Gor?
nime fulfill dream yake because hata saa hii niko hapa na huwa ako 50-50, ya support Mathare juu nacheza Mathare saa hii ama stick na Gor, but unapata inafika, okay, mi atafuatilia Mathare juu yangu, but moyo wake iko Gor juu hapo ndio alikuwa from kitambo.
Nice, yeah. Oh yeah. Yeah. Eh, kweli.
Yeah.
Then after high school ikakuwa na Gor Youth.
Yeah, after high school, hiyo moment tulikuwa tunacheza that tournament in Kisumu, ilikuwa inaitwa Rosa Buyu Orngaf tournament. A lot of promises zilikuja. Ulikuwa hapo uliona, hata umeniambia uliona nikicheza vizuri.
I was there.
Na finals tulicheza teams from Nyakach zote.
Yeah.
That is Oboch FC na Kengen. Kengen ni ilikuwa sponsored na hydroelectric power ya Nyakach, that is there.
Yeah. Oh, uh-huh.
So after that tournament nilicheza vizuri tournament mzima. A lot of promises zilikuja, mara mtu anakuja na kalamu na kitabu, uko na hopes, anaandika namba yako, sijui nini.
Yeah. Yeah.
I got Chemelil Sugar, Nzoia Sugar, sijui a lot of Premier League teams by then.
Uh-huh.
Juu by then zilikuwa Premier League, I think.
Yeah, true.
So when I got that, nilikuwa na hopes, but in the end hakuna mtu alinipigia hata mmoja.
Okay.
So nika decide tu, okay, let me go back to the village. Kuna team ilikuwa inacheza Division 2 in my area. So I left my home team, this village team, nikaijoin juu ilikuwa neighboring village.
Okay. Uh-huh. Uh-huh. Okay. Okay.
Yeah, so unapata ilikuwa side za Sigoti.
Yeah. Uh-huh.
Ukikuja Nyakach kuna Nyakach Girls, then kuna Sigoti Girls.
Uh-huh. Okay. Okay.
So yetu ilikuwa side za Sigoti hiyo team.
Uh-huh.
So when I joined that team inaitwa Village Diamond Soccer Academy, I played for close to half a season. And tulikuwa tunacheza mpaka side za Siaya, Kisumu and such places. Now there's a time tulikuwa tunacheza na timu ya Kisumu. Ilikuwa inaitwa Sun City or something. And I remember tulikuwa tunacheza saa 5 Moi Stadium na Gor Mahia ilikuwa na game saa 9.
Oh. Okay. Okay.
I think saa 9 au saa 10. So as usual, kama kawaida kuna officials lazima wafike mapema, waangalie field, bla bla bla.
Eh, mapema eh. Sure.
So I think there are some officials walikuwa game yetu hiyo ya saa 5.
Okay. Okay.
Na hiyo game ikiisha tuliwin 4-1. I scored 3, gave 1 assist.
Okay.
So after game kuna three guys wakakuja kwangu, mi sikujua ni akina nani.
Uh-huh. Uh-huh.
Wakakuja kwangu wakaniambia umecheza vizuri. Then they asked me if there's somebody I can stay with within Nairobi. I said, yeah, I have my siblings over there.
Okay. Uh-huh.
My elder brother, second born, third born, wote wako Nairobi.
Okay.
So that guy, they told me to give them my contact, contact ya mtu wako Nairobi na contact ya mzazi.
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini sasa mimi nilisema, ah, wacha tu niwape, lakini
Uko sure hawatakushtua?
niko sure because it had happened before. So I was pretty sure it won't happen.
Ehe.
Yeah, so what made me become so assured is that they called those guys nikiwa nao hapo bado. They called my brother within Nairobi, they called my parents.
Okay. Ehe. Okay.
And they said, we want this boy in Nairobi by Wednesday.
Okay.
Na ilikuwa Saturday.
Okay.
So game tumecheza Sato, wananitaka Nairobi Wednesday.
Okay. Ehe. Yeah.
So I traveled on Tuesday nikikuja.
Okay. Ehe.
Then mi nikikuja Nairobi nilipelekwa Gor Youth na ilipata kawa wachezaji wako trials, but Jumiwa alishani spot huko nikaingizwa kwa team.
Ehe. Aha. Ehe.
Sawa, watu wa trials wana trial huko, mi na train na team.
Okay, sure. Uh-huh. Senior team.
Not senior team but youth team. Hiyo yenye akina the likes of Keith Mbali, Alphonse Omija, Geoffrey Ojunga.
Okay. Oh, yeah. Eh, Keith mlikuwa na Omija.
I was with all those guys.
Ehe. Akina Labile. Mlikuwa na Labile, sio? Brian Odhiambo.
Brian Odhiambo amekuja after COVID 2021, but ile rende ya ile time ingine unapata mostly sahii wako Premier or outside the country.
Oh, oh, yeah. Uh-huh. Yeah. True.
Yeah. So that is how I joined Gor Youth.
Nakumbuka jeshi kina nini. Okay.
Na mi nasema tu ilikuwa tu luck.
Ah, si luck, ilikuwa hard work pia.
Because, okay, it was luck and hard work because I gave it hard work, but I was lucky those guys were watching.
Yeah. Oh yeah, oh yeah.
So hiyo ndio juu hawangekuwa mi bado ningekuwa nacheza tu huko.
Tungekuwa bado uko cheza home. Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kuja Nairobi?
I had come to Nairobi before but not that long. Kuna wakati nilikuja kutembelea brother wangu hapo Dagoretti Corner, nika stay for a few months.
Aha. Okay. Aha.
Kuna wakati pia nilishaenda kwa sister yangu just around that place.
Aha.
So it was not my first.
Okay.
But it was my first in that now I was starting a new life.
Oh, yeah.
But ile kitambo nakumbuka nilikuwa shule, then after some time you go back home, yeah, holiday.
Yeah. Ile ya holiday tu. Ehe. How did you find life in Nairobi then sasa wewe umekuja Nairobi?
Life was tough.
Aha.
But what I can say is that I thank God I had people to support me.
Aha. Okay.
Because what I realized that if you don't have somebody to support you before you start making something, you can really suffer. I had a lot of friends hata hapo youth team tulikuwa nao. Wengine waliacha ball wakarudi ushago, vitu kama hizo, because maybe hao ndo tegemeo na huku pia maisha inawatandika. But mi unapata even when I started living in Nairobi, my siblings ndo walikuwa wananisupport na rent. So maybe mi naweza jitafutia tu ile ya kukula, vitu kama hizo.
Okay.
Yeah, so it was tough. Juu saa zingine nikiwa Gor Youth nilikuwa natembea from Huruma, nilikuwa naishi Huruma to training, ninaenda kutrain Jericho Camp Toyoyo Stadium.
Ehe. Toyoyo pale. Ehe.
So unatembea kwenda na kurudi, na juu hutaki kusumbua your siblings, juu unakumbuka pia hao wako na familia, you don't call them too much. So unapata you suffer alone.
Okay.
Saa zingine huna kitu ya kukula, we bora wamekulipia tu nyumba uko sawa, hutaki kuwapigia fare, chakula.
Ehe. Yeah. Yeah. Aha.
So it was a real struggle.
Aha.
Yeah, it was a real struggle.
Wewe home ndo last born?
Mi ndo last one.
Wewe ndo last born, right? Hapo mbele nitakwambia kwa nini.
Oh, okay.
Nitakwambia kwa nini najua wewe ndio last born. Haukufikiria kurudi kwa mama? Ukae naye ocha?
In fact, a lot of people nasikianga wakisema sijui last borns wanakuanga watoto wa mama, but I don't know, I feel like I'm different because anytime I make a call at home ni kujulia wazazi wangu hali, sio ile ukiwa na shida kidogo ushapigia mzazi, ushapigia nani.
Okay. Ehe. Ehe.
Mimi sikuwa na hiyo homesickness, sikuwa nayo.
Okay. Okay.
So mi niliadapt to life hivyo tu, nikaanza kusonga tu hivyo.
Kaanza kusonga. That's good, mazee. Hiyo ni fiti, hiyo ni fiti sana.
Nilianza kusonga tu hivyo.
Hiyo ni that's a good thing.
Yeah, that is a good thing.
Ulitokaje Gor Youth ukajipata aje senior?
Hii time tulikuwa Gor Youth before COVID ianze, unakumbuka hao watu nimekutajia, hiyo kikosi ilikuwa na wachezaji, hiyo kikosi ilikuwa na wachezaji, kikosi ilienda coach Tom Ogweno.
Mbaya. Ya, nakumbuka. Mlikuwa kocha alikuwa Tom Ogweno na Onyi.
Yeah, kikosi ilikuwa na wachezaji in that kuna season walienda, I joined while they were in division 2.
Onyi, si ndio? Sana.
So hiyo season wanapromotiwa division 1, they went unbeaten.
That's true.
They went unbeaten. And hapo kupata namba ilikuwa tu yani ile bidii yako ama bahati.
Yeah.
Juu nilikuja nikapata already hao wanaendelea, so nikaanza tu kukuwa introduced second half pole pole and I was adapting.
Yeah.
Then an opportunity came.
Okay. Uh-huh.
I was supposed to go to Spain 3rd March 2020 nilifaa kuenda Spain, but COVID ikaharibu kila kitu.
Uh-huh. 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 Oh yeah, pole mazee.
Nakumbuka lockdown, hizo vitu zote, flights ziko cancelled, but I had already started working on my visa, but COVID ikaharibu.
Yeah. Okay.
So when COVID came, ilienda 7 months.
Uh-huh. Yeah.
So 7 months, kuna time nimeishi na ndugu yangu, nini inaitwa Ngong.
Mhm.
Niliishi na yeye for like, because sasa huku hakuna kitu nafanya, nikaacha nyumba yangu venye ilikuwa.
Ehe.
Hata hizo vitu ni kama caretaker alienda akauza.
Ah, uko irudi huko.
I never went back there because you have a debt of 7 months.
Ehe.
Sasa utaenda kulipa aje tena?
Oh yeah.
So Hizo vitu ni after COVID hata nilizisahau, nikaanza tena fresh.
Ukaanza upya.
So niliishi na brother yangu 4 months after lockdown kutolewa hizo curfews sijui nini, nikarudi ushago. Ushago nikapata watu wanacheza tu tournament vizuri. Nilirudi niko na kitambi, nimenona, because I remember nikiwa Ngong, I tried going for roadwork twice and each time nilishikwa juu nilikuwa naenda roadwork bila mask.
Sasa utatumia lakini hapo naye makarao nao walitake advantage yote ya COVID bana.
Walitake advantage. Then I think that was my first two times niliingia kwa cell, though sikulala kwa cell. That was my first two times niliingia kwa cell. That is how the first time nilifeel venye ndani ya cell iko. So nikaingizwa cell hapo Ngong tu, kuna station fulani hapo Ngong, Ngong Vet. So each time walikuwa naitisha 8,000, but my bro alinegotiate 55, so unajua ni 10K twice. Nikaambiwa, "Wewe sasa ukitoka kwa hii nyumba, labda ukitumwa kwa duka,
Yeah, hiyo nayo ni ukweli.
labda ukienda kwa duka na unaenda na mask, hata kutembea tunarandaranda usiende." So life was always internet, watching, sleeping and eating, eating, sleeping, internet, circle tu. Saa zingine najifanya naenda rooftop kufanya kitu, lakini wapi. Sasa nikienda ushago nilikuwa nimenona. I think that is the first time nilipita 75 kgs and I always maintain 68. So I played ushago for, juu nilipata tournaments zinaendelea, na I played for like 3 months mpaka mwezi wa 10. Then mwezi wa 10 ndio sasa sports zikarudishwa, vitu kama hizo. Then nilidecide kurudi Nairobi. So when I came back, nilipata coach mgeni aliletwa Gor Youth. So Tom Ogweno, who was previously with us, hayukuwa. We had Coach Jared Akech.
Oh yeah.
So when Jared Akech came, pia nikapata wale wachezaji tulikuwa nao ile 2019 before COVID, most wametoka wameenda teams zingine. Keith Mbali alienda K-Sharks, Omija akaenda majuu, watu kama hao. Wengine walipromotiwa senior team the previous before COVID, so walikuja wakaingia tena senior team. So hapo ndio sasa ikapata the only people tulibaki around 3 or 4 players wenye walikuwa before COVID. Tulibaki 3 or 4. So the whole squad yenye imekuja ni ile kikosi mpya.
Oh yeah.
So sisi tulibaki 3 or 4 players. Na juu I was the oldest there, mi ndo nikaekwa captain. So I started captaining Gor Youth in 2021 season ikianza. Then I just told myself that it's possible kufika pale juu. And I gave myself one season. And ilipata kama hiyo time ndo Gor ilikuwa na ban and everything. So at times nilikuwa natolewa youth team, juu I was the most performing player, napelekwa senior team kutrain na kucheza league games because we were eligible to play. So tulikuwa tunatolewa youth team kucheza senior team. And I think that is the time pia nilishika medal yangu ya kwanza. Yeah, so that is how I joined senior team. Nilikuwa natolewa nacheza youth team na senior. So huko pia nikienda unapata na perform. Huko nikirudi mi ndio captain. Then ikafika mahali sasa after season, a lot of teams zilikuwa zinanitaka. Juu season haiku imeisha, but already nilishakuwa approached by Kariobangi Sharks. Nilishakuwa approached. That is when God decided to sign me permanently. Juu teams zilikuwa zinanitaka from different places. So zikaamua, "Okay, you're good, kuja upige kalamu."
Ukapigwa contract. Ukapiga contract ya miaka ngapi?
Nikapiga contract ya miaka 4. My contract was supposed to run until this year.
Good.
So hapo That is how I joined. Niliingia nikapata Coach Vaz Pinto. I worked under Vaz Pinto, Jonathan McKinstry, Andreas Pierce and Mark Harrison.
Yaani hizi miaka tu hizi za juzi juzi.
Hizi miaka za juzi juzi nisha
Hii 2021, hao makocha wanne.
makocha wanne.
How is it working kuwork na makoch wanne hivyo kama mchezaji? Does it affect you?
Yeah, it really affects you at some point. Juu unapata maybe coach mwenye alikuwa before alikuwa nakutambua, but mwenye anakuja hakutambui.
Ehe.
Maybe juu by then pia mwili yangu haikuwa kubwa, yeye anatambua physique. Mwingine anatambua mchezaji tu mdogo, but bora unaweza piga touch, make runs, danger zone, sijui vitu kama hizo. So unapata at some point pia tukiwa na Jonathan McKinstry, we had a assistant coach alikuwa Coach Pamzo. Not Jonathan McKinstry, I mean, tukiwa na Vaz Pinto. Vaz Pinto and Mark Harrison, we had a assistant coach called as Pamzo.
Mwenye sasa yako Posta.
Na ni, yeah, sahi ako Posta Rangers.
Aha.
Na I think ni yeye bado amenikeep kwa hii field mpaka sahi.
Okay.
Because throughout my stay there kulikuwa na a lot of frustrations.
Okay.
Unapata maybe kikosi saa zingine huoni, lakini anakupea motisha na ukiingizwa game una perform.
Aha. Okay.
I played my first CAF matches under Pamzo.
Okay. Aha. Okay.
Juu ya tu ile morale alikuwa ananipea.
Aha.
After Pinto kwenda, Mark Harrison akaingia, Pamzo alikuwa ananiamini. Na hata tukienda kucheza CAF huko Egypt, Congo, I played all those matches na nilicheza full time and I played well.
Okay.
First round tukawin in Egypt, second round tukapigwa 1-0 in Congo. Hapa wakirudi second leg Nairobi tukadraw, so goal difference ikatutoa.
Yeah.
So I played all those matches under Pamzo. Na ni ile motisha yake ndo ilini keep running mpaka sahi.
Oh, nice.
Ilifanya siku I give up.
Oh, nice, nice, nice.
Yeah.
How does it feel playing for Gor Mahia? Na we ni kijana mdogo.
Playing for Gor Mahia felt good because kila mchezaji niki grow up nilikuwa nasikia a lot about Gor Mahia.
Yeah.
Hata nikiwa kwa ile team nilitoka nikiingia youth team, times hata hiyo game ya Gor Mahia ikichezwa after sisi kucheza hiyo asubuhi, nakumbuka mali namba yangu ilichukuliwa.
Ehe.
So unapata mnabaki stadium mpaka hiyo time, then mnapewa opportunity ya kuwatch. But now you are behind the fence and you're really struggling kuona venye.
Oh, yeah. Okay.
So kuna ile admiration yenye iko, una admire and hoping one day Mungu akikujalia utakuwa unacheza kwa team kama hii with so much fans around.
Yeah.
So playing for Gor Mahia and having that experience was like a dream come true to me, and it was like a dream come true to my dad, because nilikumbuka nilikwambia he had a chance but aliendea education instead.
Okay. Uh-huh.
So nikichezea Gor Mahia, like nilifulfill one of his dreams.
Okay.
Yeah.
What was his response when ulimpigia ukamwambia, "Hey, mzae, nishatia kalamu"?
The response both from my dad and mom ilikuwa ile ya they were proud parents.
Yeah.
In fact, nakumbuka sasa kwa village mzima, let me just say, kwa Gweng I was the first person to play in the Premier League.
Kwa Gweng.
I was the first person to play in Gor Mahia.
Ehe.
So unapata hata ukienda home kuna ile heshima tu umepewa. Your parents are proud of you. Hata ukienda church, my dad is a church deacon. So ukienda church, let me say umeenda home, then uingie church. So kuna time ya kuintroduce wageni. My dad hawezi kosa kunitaja. Na hawezi kosa kusema huyu anachezea Gor Mahia.
Yeah. Eh, eh.
Hawezi kosa kusema.
Definitely. Eh, eh.
Definitely. Like he was really proud. He was very, very proud of me.
Ehe. Kuna pressure kuchezea Gor Mahia?
Yeah, there's a lot of pressure.
Okay.
Because I remember there's a season I went a whole season before ni decide kwenda loan Rainbow in 2023, I went close to half a season or a whole season without being okay, uko kwa kikosi lakini hauchezeshwi. So unajua hiyo inakuja na a lot of pressure, then inakuja pia na hauko sawa mentally. As much as there is money, but now players, you also need to play to get exposed.
True, true.
Yeah, so kama una that exposure, pia kuna mahali utasifiwa tu uko Gor Mahia, lakini hakuna kitu na show. You have nothing to show.
Okay.
Hata mtandao ukienda, the only thing you can do is post your training pictures. Hauna hata match picture hata moja.
Oh yeah.
Wewe watu wanajua tu uko Gor Mahia but you don't play. Kikosi huko but you don't play. So that such kind of pressure ziko hapo. Na ni ile you know deep down that when given this chance you can prove.
Oh yeah.
But now you don't get the chance because maybe the coach mwenye alikuwa anakupea opportunity ashaenda, mwingine akakuja, yeye amekuja anatambua mtu mwingine.
Okay. Okay.
So hiyo pressure ilikuwa sana.
Yeah. Oh yeah. Do you think by the time unasainiwa Gor, the fact that wewe bado ulikuwa mtoto mdogo na Gor walikuwa demands zilikuwa ziko juu, walikuwa na go for senior player, wewe walikuwa wanataka maturity ya aina fulani ndio ilifanya uko unapata chance ya kucheza?
I also think so. I also think so, but I believed in myself juu nimekwambia nilicheza hadi CAF na games zote, si ati sikuwa nacheza vibaya, nilikuwa nacheza vizuri, nilikuwa nacheza vizuri.
Yeah.
Yeah, so mi hata huwa siamini like physique ndio lazima icheze. I believe in, okay, as much as this hard work, but pia kuna talent.
Okay. True.
Yeah, so hard work and talent put together, zote zinaweza bring in something. Yeah, because utapata mtu ako na mwili kubwa, yes, lakini hajui kucheza.
Yeah. Yeah, sure.
Mtu ako na mwili ndogo but anajua kucheza. So vitu kama hizo pia zilinipush tu. Yeah, that was like a motivation to me.
Okay.
That was like a motivation.
Ukitoa, but you ukapata chance umebeba ligi Kenya Premier League twice. But when you sit down na ujiangalia, you proud uliwahi kuwa Gor Mahia?
As much as you are proud that as much as that I'm proud that I wore that badge, that I played for the badge, inafika some point, the second title that I won, unaona ni kama you didn't contribute to anything because ulikuwa unapata less playing time, less playing time.
Okay. Oh yeah. Okay. Okay.
So una feel like, okay, hii nine nilipata, lakini nilipata just because of my contract, not because I played.
Yeah. Oh yeah. Okay.
Yeah, so unapata, okay, first leg nilikuwa nacheza cheza, then ban ikaliftiwa, so players wakaanza kusainiwa, so unapata we ni kama wanaenda wanakusahau pole pole tu mpaka ikafika after that cup in 2023 ndio nilidecide kwenda loan because sasa I was there but I got nothing to show, na the more unakaa bench bila kucheza, the more pia unazidi kupotea.
Yeah. Sure, sure. Yeah. Okay, okay.
So nilidecide kwenda Rainbow.
Yeah.
And was it in NSL?
Alikuwa NSL.
Yeah, so nilidecide kwenda Rainbow.
Alikuwa NSL. Okay. Why did you choose Rainbow?
I chose Rainbow because first of all, their playing style ilikuwa kama ile ya timu nilikuwa natoka.
Okay.
Ilikuwa timu ya kuplay ball. I was with the likes of Mansour, nilikuwa na Ryan Ogam, nilikuwa na Tyron Kariuki.
Yeah.
So watu kama hao, they play football. They play football.
Yeah. Yeah.
The coaches we had there ni watu wana believe in playing football.
Okay. Okay.
Unaona, they are not so much into transitions and blah.
Yeah.
As much as ziko when you win the ball, but they believe in keeping the ball mostly.
Yeah, sure.
So when we played a friendly match after ligi kuisha na Rainbow, nilikuwa tu timu ya mtaa. So mtaa yangu by then nilikuwa Umoja, nilikuwa timu ya mtaa, tukaenda friendly na Rainbow and I think hadi niko na picha nikimchenga Ryan Ogam.
Maliza yeye.
Niko na picha nikimchenga Ryan Ogam kama evidence.
And even when you go to my IG and you see my first photos before I started playing for Rainbow, hiyo picha iko hapo.
Mhm. Mhm.
When you go to my Instagram.
Okay.
So I played that match and niliwatesa.
Mhm. Mhm.
Niseme niliwatesa, and that is when they decided that this guy can join us.
Okay.
Because niliwatesa, that game iliisha 3-1. I think I scored two goals.
Ah, okay.
Na niliwatesa.
Ehe, vile inafaa.
Yeah.
Ehe.
So after that, walisikia natafuta timu ya loan.
Mhm. Mhm.
Then they decided, okay, because you play well, come join us.
Okay.
So hapo ndo nikapatana na akina Ogam sasa kama teammates.
Mhm. Okay. Nice. Wewe umetoka hiyo time unataka kutoka Gor, wewe ndio unaitisha release ama ni timu iliamua kukupea release ya kwenda on loan? Ehe.
Nikiitisha loan, obviously niliongea na chairman, nikamwambia ni vizuri kufungua roho.
Okay. Mhm.
Niliongea na chairman wa Gor, nikamwambia okay, niko hapa lakini siko settled mentally because I rarely get playing time.
Mhm. Mhm.
So waliniuliza, okay, because you don't get playing time, na hao pia walikuwa naona, they asked me that do you have a team that you want to join or should we look for a team for you to join?
Mhm. Okay. Look for you. Okay.
Then I said, okay, mi niko na team nataka kujoin.
Mhm.
Unaona, so I can join them as much as long as tuko na contract yenye pia inaelewana, nikienda huko venye nitakuwa napata salary yangu.
Mhm.
So whether it's 70-30, whether it's 50-50, it's ni agreement tu mnafanya hapo.
Okay. Mhm. Mhm. Okay.
Yeah, so tu wali agree kama the two clubs agreed, pia mimi nikakubaliana nao.
Mhm.
That's how I joined Rainbow.
Oh, nice, nice.
Yeah.
How was your stay at Rainbow?
My stay was good.
Mhm.
Being that pia ilikuwa new environment na ilikuwa a new league.
Mhm.
Juu nakumbuka nikitoka Gor Youth tulikuwa tunacheza Division 1.
Mhm. Mhm. Yeah.
I skipped NSL nikaenda Premier League.
Yeah. Yeah.
So I felt like this was a new challenge in a different league yenye sikuwahi kanyaga.
Mhm. Yeah. Uh-huh.
Nakumbuka there's a time mtu aliniambianga hii Kenya ni ngumu sana kucheza Premier League kama hujacheza NSL.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
And I was like, ah, na si mimi nilimanage.
Uh-huh. Uh-huh.
I never thought that one day I'll go back nicheze NSL.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
So hapo ndio nikagundua kweli hii Kenya ni ngumu kucheza Premier League bila kucheza NSL.
Mhm. Mm. Kweli?
Ni ngumu.
Uh-huh.
Okay, there are a few players wenye wanabahatika, but utapata most wenye wanacheza Premier League wamecheza NSL.
Uh-huh. Okay, yeah.
Most wamecheza Premier League wamecheza NSL.
Uh-huh.
So I think NSL pia kuna venye inajenga mtu ndio ikucreatie ile good environment yenye ukijoin Premier League unapata si ngumu sana.
Mhm. Oh, yeah.
Different na hizi leagues za chini.
Okay.
Yeah.
Na contract yako Gor Mahia ilikuwa ishe hii mwaka. Ilikuwaje? Nini ilifanyika?
Kitu ilifanyika after season kuisha, because I remember nikiwa loan Rainbow,
Mhm.
Januari,
Mhm.
kulikuwa na issues kidogo 2023.
Last year. Uh-huh.
2023 Januari, nini, not 2023, 2024 Januari.
Uh-huh. 2024, yeah.
Yeah.
Uh-huh.
Kulikuwa na issues kidogo, so I decided okay, mi sitaki pressure mingi tena.
Uh-huh.
So nikatafuta tena timu ingine ya kujoin on loan from toke sasa Rainbow, nikatafuta timu ingine Sam West.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Sam West Black Bull.
Yeah. Black Boots. Coach Ongwae ndiye anakusign, right?
Mwenye alinisign ni George Leo.
Oh, George Leo. Okay. After Leo ndio Ongwae akakuja.
Ndio Ongwae akaingia.
Kidogo tu. Issue gani ilitokea hapa ya wewe kutaka
Ile tu delays the payment and you know you have bills to pay.
Mhm.
So ukiwa na delay ya payment 3 months and above, kidogo inaleta shida.
Mm. Oh, yeah.
Kwa landlord inakuletea shida.
Yeah.
So unaona kuvumilia pia mambo yako pia isongi.
Mambo yako pia isongi. Sure.
Yeah, na by then nilipata pia kama nimeanzisha project zingine huko home.
Uh-huh. Uh-huh.
So kuendeleza hizi projects ilikuwa ngumu because already mshaenda 3 months without pay.
Okay. Yeah.
Stories ni zile zile, are always the same.
Mhm.
Next week, next week. Naonanga kuna meme fulani nasemanga ikifika hii Jumaa ya Jumaa tunaambiwa tena ni ile Ijumaa ingine. Ikifika hii Jumaa tunaambiwa hiyo Ijumaa ingine. Sasa haifiki. So 3 months without pay, I decided to leave. Nikatafuta Samwest na George Leon ndo alinisign. So nilimaliza season yangu Samwest. So when I left Samwest, end season nilifaa kurudi Gor juu contract yangu nikienda loan Rainbow ilikuwa one year. So nilicheza half season Gor, half season Rainbow, I mean, half season Samwest.
Half season.
So I was supposed to go back to Gor Mahia, my mother team. And huko nikienda, I think we were six players tulikuwa on loan. I think tulikuwa six players tulikuwa on loan. And tukirudi, a few players walisha resume training. A few of those tulikuwa nao loan.
Oh, na senior team na Gor.
So na Gor. Si loan yetu ishaisha. We were supposed to go back. So a few players walikuwa hapo washaenda the first day. So usiku tukaforwardiwa message kwa WhatsApp na by then the team manager that players wote walikuwa on loan should meet at the secretary general's office. Then something hit me and I just knew definitely something fishy is going to happen. And when we went to the secretary general's office that following day, ile tu venye instincts ilisema, unaona, like I don't know, ilipata kama coach pia ni mgeni, kuna coach mpya, I don't even let me say. So coach aliletwa mpya hiyo season ikianza because Jonathan McKinstry mwenye alikuwa mwenye sahi ni head coach wa Gambia national team alitoka akajoin Gambia, so coach mgeni akaletwa. And tukifaa kurudi, tulienda kwa secretary general's office. Then we were told the six players here, they wanted to terminate our contracts. Na terminate contract, I think tunafaa hata kutumiwa kitu kama email, vitu kama hizo, because we are in a professional club. But now this one unatumiwa kwa WhatsApp. Hizo ndo challenges tuna go through kama players wa Kenya. Yeah, so unatumiwa message WhatsApp, you're going to terminate your contract. Ukienda huko kidogo hamuelewani, story na do. So unapata mimi nilibakisha the most months hapo juu contract yangu ilifaa kurun mpaka this year mwezi wa 11.
Hii mwezi.
Hii mwezi hii.
Yeah.
Tuko mwezi wa 11.
Halo.
Eh.
Kunywa maji basi.
Nashangaa.
Tuko mwezi wa 11.
Kwani inaisha tu hivi?
Hii ndio time kuu utoke Gor. What happened at the SG's office?
Hii ndio time ilikuwa inatoka Gor. So tukienda pale tuliambiwa we were supposed to terminate our contracts. So unapata the other players walibakisha 6 months. Sijui agreement yao iliendaje au waka sign release clause zao na termination letter. But sasa mimi nilibakisha around 14 months. So kwenda pale hatukuelewana.
Aha. Kuelewana una terminate na kufanyaje?
Mi wananifanyaje?
Ehe.
Because I'm not the one who decided to terminate.
Yeah.
So tulielewana tukienda pale tunafanyaje? And when I went there, they wanted to give me ile yenye walikuwa nataka kunipea ilikuwa far from whatever I expected. Haikuwa inafika quarter ama half of that month.
Okay.
Nilibakisha 14th lakini haikuwa inafika hata quarter of 14 months.
Okay.
So hapo kidogo kulikuwa na issues. I stayed in the chairman's office mpaka it was on a Thursday, nini, Thursday I think September something, season nini, transfer window ikifungwa.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
So mi nilijua sitacheza game mpaka Januari.
So after that, juu mi nilikata kusaini hizo vitu, hatukuelewana story ya do, nika decide wacha tu niende nikae nyumbani, at least ni train train mtaa. Januari ikifika niangalie venye nitafanya. So ilipata kama NSL inaanza and
Ngoja. Hukusign.
Sikusaini.
Hukusign. How did it end?
Ndio naenda hapo.
Okay, because nimesikia unasema unaniambia NSL.
You should be a good listener.
Because kuna point hapo siipati vizuri. Umeona ulikaa kwa chairman.
Be a good listener.
Thanks.
Mpaka nikajua sitacheza mpaka Januari because nimekaa kwa chairman's office mpaka saa 3 usiku
Kwanza saa ngapi?
na kuanzia around saa 8 mchana mpaka saa 3 usiku, na window inafungwa saa 6 usiku that Thursday.
Mpaka saa 3 usiku, eh. Ehe, hiyo ndio kitu ndio kwa maana nimekurudisha nyuma.
So mimi nilijua sitacheza mpaka Januari.
Yeah.
So hiyo point nilikuwa nasema ya NSL, unapata NSL ilikuwa inaanza and I think venye nilidecide kwenda kukaa home, already ligi ya NSL ilikuwa inaendelea.
Yeah. Yeah.
So after 2 weeks, Sam West kucheza games kadhaa, 3, 2 or 3, ndio chairman wao ananipigia simu na ananiuliza, "Nyawir, mbona ukuji zoezi na game haukuji na tuko na kadi yako ya ligi?"
Oh, okay.
And I was like, "Nyinyi pia mnajua vizuri sikumalizana na Gor and there is no way mnaweza tengeneza kadi yangu ya ligi kama
Wewe sijamalizana Gor. Ehe.
sijamalizana na Gor."
Ehe.
Then what they told me hapo ndo ilini surprise. Walituma request kwa system, nikawa releasiwa permanently without my knowledge. So hapo ndo ulikuwa unatafuta.
Oh, asante. Asante. Hapo ehe, hapo nilikuwa natafuta because kama huja sign ukaenda unatokaje? Okay, so Gor could terminate your contract without your knowledge.
They released me permanently kwa system kama sijui, mi sijui anything.
Wewe hujui. Ehe.
So after hapo nilikaa chini nikafikiria sana.
Aha.
I even thought of going the legal way, lakini unapata hiyo legal way pia ukienda inahitaji pesa tena mingi, na hiyo pesa already juu wale walisha terminate contract yako hawakulipi, pia tena una kitu.
Aha. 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 Yeah, sure.
So I just decided to go back to NSL na nikaomba na nikasema ipo tu siku Mungu atanifungulia mlango tena. So I went back to Sam West juu walikuwa washatengeneza ligi nini, kadi ya ligi, and I said, "Okay, let me try push myself until January nione kama nitapata offer."
Kadi.
So nili go back to Sam West. I think I played seven matches, and after seven matches I started receiving phone calls. Nikasema hii ni mambo ya Mungu, unaona. So nilipata call ya Mathare United, nilipata call ya Mara Sugar, and what made me feel like hizo teams zilinipigia ni nikiwa NSL hapo Sam West, tukicheza nao the previous season before wapande, I played well in all their matches. The matches tulicheza against them, that is Mara Sugar na Mathare United, nilicheza vizuri and I scored a goal in each game.
Okay.
Mara Sugar tuliwapiga on the final day, ile tunawapea guard of honor na tunawapiga, alafu wana celebrate kikombe.
Yeah.
I am the one who scored the winning goal.
Sema kichapo. Ehe.
Then Mathare United walitupiga 2-1 na hao pia walikuwa na pressure ile ya kupanda ligi.
Okay.
So I scored first. Unaona, na iliwaletea pressure mingi, but they came back, walicheza vizuri na wakapiga comeback, wakatushinda 2-1 juu kulikuwa na pressure ya number 1 na 2 hapo juu.
Okay. Okay.
Hao na Mara Sugar walikuwa hand in hand.
Oh, ehe. Mhm, mhm. Okay.
So venye walipata hiyo ushindi hata walifurahia sana.
Mm. Sure.
So after playing seven matches,
Mhm,
nilipata calls from both teams na nikajua tu hii ni Mungu.
mhm, mhm.
Juu hii time pia napata call, imepata kama niko na injury kidogo.
Okay.
Nilikuwa na knock kwa magoti.
Okay.
Nilikuwa under therapy.
Okay.
So sikuwa nataka wajue juu nilijua by January hiyo wanasema nitakuwa nimerecover na niendelee nicheze games kadhaa before ni join huko.
Ehe. Uko sawa. Aha.
So I chose Mathare United because one, pia ni timu kubwa. I think they also have won Premier League 8.
True. Yeah.
So Mathare ni timu kubwa.
Sana.
Na pia Mathare imejenga a lot of players hapa nje. If you look at their former players wenye wanacheza nje, a lot of them walitoka Mathare.
Sure. As in kuongelea kwa Kenyanfootball, watu wali revolutionize football na wakakuja na format za ball ni Mathare.
Yeah. Ni Mathare United.
So unaona sahii FIFA inalazimisha ma teams kukuwa na team junior team, kukuwa na team ya madem.
Yeah.
Mathare ilianza hiyo way back.
Kitambo sana.
Eh, hao wali revolutionize football, yeah.
Yeah. So that is why I decided to join Mathare United. Juu pia tukicheza nao niliona ile style of football yenye wanacheza, and I also watched a few of their first league matches hapo Dandora Stadium. Nilikuwa na ile tamaa ya kuwa join. Because the style of play ni, si nilikwambia ukienda team inacheza ball utaenjoy.
Yeah, utaenjoy kabisa.
So that is why I decided to join Mathare.
Okay. And that's where you are.
And that's where I am mpaka sahi. Yeah.
Hii life funny. Sawa. Lakini kitu moja, usiogopa mtu akikutupa kama takataka. Hapana. Heads high. Pale mbele utakuwa mbolea na uta raise a lot. Sawa. Subscribe. Gor alikukosea nakubali. Do you still you hold a grudge with them?
Kwa hii maisha I don't always believe in grudges.
Okay.
Mi ni mtu moja. I don't believe in grudges because first thing, okay, najua walinikosea, but they are the ones who built me. So you should not just look at one side, look at both sides.
Okay. Okay. Okay.
Ni hao walini build mpaka sahii naweza cheza niko mahali niko sahii, because first of all hawangenitoa ushago, sahii ningekuwa nacheza maybe local leagues huko home, but juu walinipea that opportunity, wakanijenga for all those years, they started giving me my first salaries.
Okay. Yeah, okay. Okay.
So unaona hata wewe ukifikiria mtu hata kama ni mzazi, huwezi kosana na mtu kama huyo. Yeah, so mimi grudges na Gor sina hata kidogo.
Okay. Okay.
Sina.
Okay.
That is why I didn't even struggle too much to go the legal way, sijui mara mwende koti hivi.
Okay.
I just knew that God will bring me back up. I was born in a Christian family.
Okay.
Na hii Christian family, everybody is a Christian.
Wewe Mkatoliki?
Ah, no, I'm a AIC, African Inland Church.
ACK. Oh, yeah, I see. Okay.
Yeah. Na I told you my dad is a church deacon. My mom is a church mother.
Okay.
My second born brother is a reverend.
Oh, okay.
My fourth born brother is a nini kwa kanisa hii? Acha nikunywe maji.
Wewe tu ndio umebaki.
Mi ni wakati wewe.
Ehe. Okay.
Yeah, so I just believe that God will bring me back up.
Sasa nikuulize, do you mean anayekuinua ako na haki ya kukushusha?
They don't have the right because sisi wote ni binadamu.
Okay.
Na I don't know why they did that. Ama kama walifeel that is the right decision for them to do, but sidhani kama that was the right way. Juu kama ingekuwa the right way tungeelewana, si kutolewa venye nilitolewa.
Okay.
Tungeelewana tu, sisi wote ni binadamu. Let's give you this, okay, I accept this. Part ways in peace. But sasa unaona venye ilifanya nikatolewa, hata mtu akisikia that story anaweza ona ni kama it was so one-sided.
Yeah. Si ni kama personally me it was one sided. Unajua na wewe tunaishi sawa na maisha inatutegemea. Na umetoka home, wasemanga we left home to change home.
To change home, yeah.
14 months si kidogo. 14 months si kidogo.
Yeah.
Unaelewa? So kama unalipwa tuseme Gor anakulipa 40K. 14 months ni pesa ngapi?
A lot of money.
Si ni ukweli?
A lot of money.
So wewe kukuachia hivyo kimaurumavu, hiyo naona ni kimabavu yani, unajua? Naona alikuachia kimabavu. Ni wrong bro. Ni wrong bro.
Unaona ni wrong.
Sasa nilikuambia those are some of the struggles sisi kama wachezaji wa Kenya tuna go through. Then unajua mostly wachezaji wa Kenya unapata mtu ako huku top flight but ana agent anaweza mtetea. So kukosa agent, kukosa connections, vitu kama hizo, utanyanyaswa tu ukiona, because in the end they know there is nothing you will do. So utanyanyaswa tu. So that is why a lot of teams at times zinachukua advantage ya mchezaji because wanaona ukikuja kusign contract ulikuja peke yako. So hata tukikunyanyasa hakuna mtu atakusaidia.
Oh yeah.
Hauna agent, hauna, wewe utakuwa tu ni wewe tu.
Ehe. Ni wewe tu ndo ulisana, okay.
So hata tukikutoa saa hii kimauru hakuna kitu utafanya. So that is why sisi wachezaji wa Kenya tuna go through a lot.
Ita change siku moja.
Ita change and I really hope, I really pray, I really pray one time to such stuff ita change.
Hiyo mimi naamini.
Ile yenye mchezaji akitolewa kimauru kwa timu, hiyo timu inachukuliwa action kubwa.
Yeah, unajua mimi na feel kwangu mimi na feel uliogopa kwa sababu pia ungeaibisha babako tu. Hiyo ndio mimi naona uliogopa sasa ukasema, "Oh, nisichukue legal way." But usinyanyaswe kwa sababu unaogopa ati budako sasa ati sijui budako ni fan wa Gor. Wewe sasa utegemei budako. Unajua? Unajua kuna time tusifinyane, ati tusifinyane kwa sababu sasa ati sasa juu ya upendo. Sometimes pia tuna maisha. Umeona, tuna maisha.
Na life, yeah.
Hiyo do hiyo ungelipwa hata do kidogo ungebuy shamba mahali. Umeona? Yeah. How is life in Mathare?
Life in Mathare, I can say, since joining that team, like nime feel so alive. Mathare has given me that opportunity na I feel like nime come back to where I was before. Although sijarudi sana kabisa, but the few matches zenye nimecheza that half season since joining in January this year, na the few matches nimecheza za this season, I feel like Mathare inazidi kunijenga. No, wamenifanya nimerudi back to believing that I can still make it.
Okay.
Unajua previously nilikuambia nilikuwa kwa timu kubwa but I was not getting that opportunity. Huku na get opportunity and I think so far hata last season iki end, a lot of clubs zenye ziko hapo juu wanted my service, but I still decided to stay with Mathare because ndio nilikuwa naanza.
Yeah. Yeah.
Nimetoka tu from not playing to NSL to Premier League.
Yeah.
So if I left with half a season, ingekuwa like I was rushing ama niko desperate kupata maybe team inalipa vizuri.
Yeah. Okay.
So I felt like, okay, this team is still my, sahii nimeichukua kama mzazi yangu.
Okay, nice.
And we have a very supportive coach, that is John Kamau.
Guardiola.
Yule, yeah, he's very supportive, very motivating.
Sijui kwa nini ajiiti Wenger lakini. Sijui kwa nini ajiiti Arsene Wenger.
Ah, mpakaji huyo.
Sasa si Wenger mpakaji bana. Hiyo jina Guardiola sipendi kuisema kwa sababu sasa
Ah, hapana. Sasa wewe ni wa Arsenal?
mimi sijasema, lakini nimesema mimi niko ile timu iko juu.
Ah, ngoja, huwezi kosa.
Ile timu iko juu ya EPL, hiyo ndio timu yangu.
Ah, ah. Yeah, but I feel like Coach Kamau
Nice.
is bringing me back. Ndio maana hata bado sijafikiria kutoka Mathare bado. Because Coach Kamau is still bringing me back.
Okay.
Yeah, hata nikipata hizo offer, nilimapproach nikamwelezea, but alini advice pia. So unapata naona this is some coach mwenye akisha, unajua ukienda team na upate coach anakuaminia, hapo utaenjoy.
Yeah. Hiyo na ni ukweli utafeel at home.
Hapo utaenjoy. Yeah, so just like the previously unapata coach aku nini, akutambui na ka bench bench bench, but ukienda mali maybe hata kama uanzishi game, but unajua last 10, last 15, last 20 lazima ucheze.
Yeah.
So we ndio unajimanage, unajua nikipewa this last 5 minutes, you must try and make an impact.
Sure.
Nikianzishwa game, you must make an impact.
Sure.
Unaona, so unapata the more unapewa hiyo chance, the more confidence yako inarudi.
Okay.
Yeah, and that is what Mathare has done to me right now. I feel like my confidence is back.
Okay. Aha.
I can I can easily play Premier League sahii. Niko na ile confidence ya kucheza ball, bado najiaminia, bado najipea hope, ipo siku.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah. How was your mental state hiyo time wakati kuna hizi challenges zote?
Mtu tu akikuona hivi kwa mtandao hawezi jua, but I was so depressed at some point.
Yeah.
Nilikuwanga so depressed at some point, that your team is fighting you, then upate pia umetoka mahali, for example, okay, nikiwa Rainbow on loan na Samwest at some point, Gor ilikuwa inanilipa part of salary na this other team inanilipa the rest.
Yeah.
Na ile time my contract was terminated, so you officially join the other team. Unapata sasa wanakulipa hata below,
Extremely, extremely, yeah, extremely.
extremely below. Unaona kama niseme ilikuwa 50-50, Gor inakulipa 50, the other team inakulipa 50. So when I join permanently, unapata do ulikuwa maybe at some point nilikuwa nalipwa hadi 20K.
Yes, terms zinabadilika sasa hii pande ingine.
Terms zinabadilika sasa pande ingine, unapata saa zingine unapata 15K, 20K. Then mahali una train, tulikuwa tuna train nilikuwa naishi Umoja, na tulikuwa tuna train some place called Gikambura.
Najua.
Gikambura is ukitoka town, wacha niwape direction juu maybe mnaweza enda road trip huko siku moja.
Eh?
So when you're in town, pale nyuma ya archives kuna masuper metro.
Eh? Ehe.
So I always commuted from Umoja to town.
Yeah.
Naenda hapo nyuma ya archives, naamka 5:30 daily. Juu zoezi inaanza 9.
Okay. Ala.
So
Utoka kwa nyumba 5:30.
yeah,
Ndio uwai zoezi ianze 9, eh?
niwahi zoezi ianze 9. Nini usingizi nilikuwa namalizia kwa Super Metro. So
Eh?
nikienda zoezi unapata okay, Super Metro to Kikuyu town. Then from Kikuyu town tena unachukua mat 50 mpaka Gikambura sasa.
Aha. Eh.
Unapita Thogoto, sijui Kihunguro,
Aha.
hizo places Alliance, naenda bado.
Aha. Ehe.
Sasa huko depression ya kwanza ni wakati wa baridi.
Aha. Ehe.
Ground tulikuwa tunatrainia iko juu ya cliff, then it's an open area yenye hakuna mti.
Aha. Ehe. Ehe. Ehe.
So ile wakati kuna baridi, ile upepo yote inakuja kwa ground inawatandika hapo.
Ehe.
So kama hujazoea hiyo baridi, hiyo ni kitu ya kwanza.
Ehe.
Kitu ya pili,
Aha.
timu ilikuwa inapeana fare, yes, but unapata haikuwa inatosha for somebody mwenye anaishi mbali.
Aha. Yeah. Ehe.
Unapata maybe for example wapeane so 2, but unatumia so 4 per day.
Ehe. Yeah, yeah.
Unaona? So ukipiga hesabu yako ya monthly, fare peke yake imeenda tu 9,000. Timu ina provide 4,000. So 5K unatumia extra.
Yeah, true.
So unapiga hiyo hesabu, you have to eat, you have to pay rent, lazima ukuwe na fare, lazima pia ujibuyie vitu, na salary yenye inakuja cannot contain all this.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Uh-huh. Okay.
Unalipwa 15,000, hiyo haitaleta kitu.
Yeah, sure.
Unalipwa 20,000, haitaleta kitu. 30,000, haitaleta kitu.
Yeah.
Unaona, because nyumbani pia kumbuka you left home to change home.
Well, to change home.
So mzazi pia lazima umtumie ka kitu at least akuombea.
Yeah.
Unajua mzazi ukimtumia kitu na akwambie Mungu akubariki, kuna kuanga na hiyo baraka. Because me personally I believe that this far nimefika pia maombi ya wazazi iko involved.
Yeah.
Because my parents since I started playing for Gor Mahia mpaka sahii bado wananiombeanga.
Sana, sana. Okay.
So depression ilikuwa inanimaliza hiyo time. Nobody could know, but depression after my contract was terminated from let me say September to January, depression ilikuwa inanimaliza.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Of which venye nilianza kupata hizi calls, nilikuwa naomba sana ziko through.
Yeah, yeah. Uh-huh. Okay.
Nilikuwa naomba
Yeah, ndio urudi place yako.
ndio at least sasa urudi back mentally. Sahii hata naweza hata mtu akiniambia story ya depression sahii sina, juu sina kitu inani stress. You get playing time, you get paid, you can set your bills.
Yeah. Yeah.
So unaona mchezaji anafaa kuwa na peace of mind pia at some point.
Kweli.
Juu ukiwa na depression, a lot of things zinakusumbua, uta perform.
Yeah.
True, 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 ni ukweli.
So depression ilikuwa inanimaliza. Challenges mingi.
Yeah. Aha.
Hata ile wakati ulikuwa unaekwa bench season mzima,
Aha. Mhm.
hauko sawa mentally. Yaani unaamka unaenda training, but unajua tu leo maybe you'll play passing, warm up passing, lakini 11 aside naekwa bench full time.
Uko bench mpaka kwa zoezi.
Uko kwa bench mpaka kwa zoezi. Na si hatujui kucheza.
Bro,
Ni kocha hakutambui.
naelewa.
So vitu kama hizo pia zilikuwa zinanipea mind yako haiko sawa.
Naelewa. Aha.
Yaani wewe unaenda training lakini akili haiko sawa.
Aha. Ya, hiyo ni ukweli.
So ilikuwa challenge kubwa sana.
Wewe umekaa Nairobi. Umepata wewe ni msee aina gani? Unapenda mabeshte ama wewe ni loner?
Okay, unajua kwa hii maisha pia marafiki ndio huokoleana at some point kushinda hata familia, but I believe mimi kwangu personally my family has been supportive.
Yeah. Yeah. Ah, aha. Aha.
Mahali nimetoka, in my family we are six siblings.
Aha. Aha.
Sahii tuko Nairobi wote na hata tunakuanga na family meetings like every 2 months, which is very rare kwa family mingi, very rare.
Okay. Okay. Very true, very true, very rare.
So family imekuwa supportive, but friends pia lazima kuwe na moja wawili, unaona, sijuu hata sahii I have friends, but ni wale mnapatana base fulani, mnapiga story, unaona.
Mhm. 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 Mhm.
Maybe I love playing pool after training.
Zoezi.
After training maybe niende kwa nyumba nilale kidogo, nitoe hiyo uchovu, nioge, niende nipatane nao mabeshte tucheze pool ama tucheze hii ludo.
Okay. Mhm. Mhm. Okay. Oh yeah.
Hapo ndo unajua your real friends.
Oh yeah, true.
Hapo kwa ludo ndo unajua your real
Ukipiga dice. Leo ukipiga dice.
wanalianga daily.
Eh, eh, eh.
Hapo lazima, hapo kwa ludo ndo unajuanga your real friends. So rafiki lazima ukuwe nao.
Mhm.
But one thing I came to learn is that you should not be too open to them in that una share even your most deepest secrets, because you never know about life.
Mhm. Mhm.
Mnaweza kuwa nyinyi marafiki leo, lakini kesho mmekosana.
Okay. Aha.
So zile siri zako zinatoka, mtatusema tu.
Okay. Tutakusema sisi.
So pia una minimize whatever you share with your friends, although you can be supportive or they can be supportive.
Tutawasema kwani. Okay. Okay. Okay.
So marafiki mshapatana nao huko nje.
Aha.
Mi mahali naishi, nikiingianga kwa nyumba, labda watu wa nje wanione nikifungua gate.
Aha. Aha. Okay.
Juu gate yetu inakuanga 24 hours locked.
Aha.
Kila mtu ako na key yake.
Aha.
Lakini nikishaingia kwa hiyo ploti najifungia mpaka na kifuli kwa nyumba.
Eh.
Yeah, nikiingianga kwa nyumba I'm much of an introvert. So friends nipatana nao huko nje.
Okay.
But nikirudi area yangu ya mahali naishi, sipendangi story mingi mimi.
Mhm.
I just come back.
Okay. Okay. Mhm.
Maybe kuna ile duka moja unapenda kuenda, kuna kale ka hoteli unapenda kukulia.
Oh yeah.
Hapo ndo unaweza wevia watu 1 2 3.
Ehe. Mzee.
Lakini ukitoka hapo nyumba, mi najifungianga na kifuli mpaka kwa nyumba.
Aha. Yeah. Okay, unakaa tu.
Yeah, and it's not that najifungia juu ni ile tu sitaki story mingi around where I live.
Aha. Okay, okay.
Yeah, I don't want a lot of stories.
Okay. Na.
Unajua wanadamu, binadamu wanakuanga na mambo mingi.
Yeah.
Mostly unajua na hii profession yetu hapo area jo, wakishajua maybe we ni mchezaji.
Yeah.
Sasa wanadhani unalipwa pesa mingi kama watu wa England.
Na milioni na mamilioni milioni sio zimeshuka shuka hiyo wakati wa CHAN. Mamilioni milioni zimetoka toka hiyo wakati wa CHAN sio kidogo.
Milioni wao unasema na CHAN jo, mimi naambiwa nimeshinda milioni 1 na affordable housing, na mimi na watch kwa TV hata sijaenda study.
Eh, eh. Unaona? Yeah, so tutaimagine hivyo.
So nikifika area nakuanga tu more of an introvert.
Yeah. Okay.
So I have a few friends mwenye hata ni kukuwa na marafiki wengi ni ngumu kwangu.
Mhm. Oh yeah.
Niko na a few friends wenye tunapatanga nanga base.
Mhm.
We play pool at least to freshen your mind, go back to the house, unatulia.
Mm. Yeah. Chill. Okay. Yeah. Niambie kuhusu mamako. Nimeona kuna picha fulani kutana nao umepiga official ya shule hapo. Longi fulani ya Kikongo Kongo ile kubwa kubwa hivi na madha hapo amekupeleka chuo.
Ndugu yangu, yo ulitoa wapi? Yo ulitoa wapi?
Ni ukweli lakini umekumbuka picha? Kuna madha hapo eh.
Naikumbuka. Naikumbuka.
Niambie kumuhusu.
Na hiyo alikuja prayer day. I think that was the last time pia alikuja shule yetu.
Oh, ilikuwa pia leo uko form 4 eh. Mm.
Ilikuwa prayer day before KCSE.
Yeah.
Yeah, so mamangu anaitwa Rispa Nyawir. I think I was named after her father.
Okay.
Babake alikuwa anaitwa John Nyawir.
Okay.
So Junior kuongezwa hapo inamaanisha mimi ni junior wa John Nyawir. That is my mom's dad.
Oh, okay. Dad,
Yeah, so she's a business woman, a small business woman huko home kwa our nearest, our local market.
Okay.
Yeah, she ako na business ya manguo, ni tailor pia, anashona ma uniform, anauza maviatu. Yeah, so she is a very humble person, the most soft-hearted person that I know.
Yeah. Okay.
Mamangu ni yule ukikuja kwetu uombe hata unga ama uombe mahindi gorogoro moja hata kunyima.
Okay.
Yule ni mtu mmoja najua anasaidia watu sana.
Okay.
Na hapo ndio I think pia nilitoa roho yangu.
Okay. Okay.
Mi pia sasa sahii niko na hiyo roho ya utu and I love giving back to the community. So I think that is where I got it from.
Nice. Okay.
Yeah.
How is it you being his last born? Ilikuwaje mpaka sasa hivi umekuwa soja? Unajua wengine wetu kidogo si watoto wa mama, dakika mbili, mama, dakika mbili. Na wewe umeongea hapa venye ulikuja Nairobi na ukaamua kukwama.
Nikaamua kukwama.
Nini alikupea special?
Kitu special na sidhani kama kuna kitu special alinipea, but ni ile tu I think venye mtu ana grow up. Unajua mi nime grow up in a humble background, na how you are brought up ndo ina build that, let me say, that strength in you. I lived as much as we were doing well, let me say, in our area, but we were brought up tough. Tulikuwa tunalelewa ile maisha yenye ukifanya tu makosa hivi ushatandikwa. Unaona, si ile ya kubembelezwa. Ile yenye hata sasa mama yako amekutandika mpaka hata uogopi kwenda kumwambia kitu. Kwanza ukifanya makosa kidogo ama kama alikuachia kazi ufanye, then akuje apate hujaifanya. Sasa unaona such life ilifanya tuka adapt in that unaona huwezi kuwa mama's boy ama baba father's boy.
Okay.
So that is how we grew up. And kwa familia yetu, as much as we love our parents, hata tukienda home utatupata saa hii tunapiga story nao vibaya sana.
Okay. Oh yeah.
Lakini sidhani kama kuna kuanga na yule mwenye akiwa na kwa shida kidogo ashapigia mzazi hapa.
Okay.
We believe like we left home to change home.
Yeah.
So there is no need ukiwa na shida zako unaongeza wazazi shida zako huko nyumbani.
Okay. Okay.
Hata mimi at some point mi nilikwambia nikipigia mzazi ni kumjulia hali na kujua venye nyumbani iko, or maybe my projects.
Uh-huh.
I have a few projects huko home. So ni ile tu kutaka kujua, but you'll never find me calling my mom kumwambia maybe story zangu za kitu inanisumbua ndogo huku. I feel like I believe in solving my problems alone. See, not only my mom, but hata my siblings siwezi wa include, or my friends.
Okay. Okay.
Unaona? Hata ile time nimekuambia nilikuwa na depression, I was fighting it alone. Sikuwa na include anybody.
Okay.
Yeah, so I think I was just born tough.
Okay. Oh, nice, nice, nice.
Mi niko tu shida zangu mimi kivyangu.
Yeah. Aha.
Sipendi kushare na watu sana.
Yeah. Kuna sister yako pia amekuja kukuona ukicheza game. I think ilikuwa mara ya kwanza, sister yako mkubwa.
Yeah.
Ulifurahi sana.
Let me say si mara yangu ya kwanza. But
Anasema hiyo time ulikuwa uko high school bado, sister yako akuja kukuwatch.
my sister started watching me nikiwa, you remember Village Diamond Soccer Academy?
Ehe.
Ile timu ya Div 2 Shago.
Ehe.
Nilitoka nikijoin Goriot.
Ehe.
She never missed any of my matches.
Okay.
Yeah, so nilikuwa nambeba everywhere. In fact, timu mzima
Aha.
tukienda game away na basi,
Aha.
mafans walikuwa na basi yao, lakini sister yangu sikuwa nakubali akae kwa basi ingine.
Aha.
Nakaa naye kwa hii basi yenye niko.
Okay. Okay, now.
Kama ni ngumu tunabaki wote.
Okay. Ehe.
Kama ni ngumu tunabaki wote, because I believe like I don't know if there is Relationship na sister inakuanga ngumu, wewe huwezi jua.
Aha. Uh-huh. Yeah, is it that she your young mother mwenye alikubeba sana ukiwa mtoi, because she's older than you, si ndio?
Yeah, what I can say, I grew up under my sister.
Aha.
Na at this point I will blame her because
Tupie noma.
at this point I will blame her because yeye ndiye anafanya sahii hata nguo mbili siwezi fua vizuri.
Aha.
Lazima niite mama fua.
Ehe.
Kupika naye nililearn.
Aha.
Mama yangu alinifanya sikuwa najua kupika because everything my sister alikuwa anafanya.
Okay. Okay.
But there is some point alikuja Nairobi, so ni sisi tumebaki home.
Aha.
So unapata mamangu ameenda kazi, maybe dada ako home.
So wewe ndio unamfuata?
No, there's me, then somebody, then there's me, my bro, then my sister.
Aha. Oh, ako mbele yako.
Yeah, ako mbele yangu.
Okay.
So she's the fifth born.
Ehe. Okay.
So unapata kuna time alikuja Nairobi na hiyo wakati sasa sisi ndo tumebaki home.
Aha. Oh.
Mama ameenda job, dad pia maybe ametoka shule.
Aha.
He was a head teacher by then.
Umeniambia.
Yeah, so ametoka shule, amekuja. So nani atampikia?
Okay.
Si lazima tu tujue kupika.
Mhm.
Kuna tu wakati tulijaribu kupika chapo, my cousin alikuja kututembelea,
Eh.
Ashi, na alikuwa chini yangu class.
Mhm. Mhm.
I think one class or two.
Mhm.
Na alikuja kututembelea, so nilibaki home na yeye.
Mhm.
So nobody was home.
Mhm.
Na tukaamua mimi na yeye tupike chapo.
Mhm.
My friend, unajua biscuit?
Yeah, sina
Ile ilikuwa inavunjika hata biscuit ni.
Oh.
Tulipika design chapo design nyingine. From then sijaijaribu kupika tena chapati.
Ehe. Ilikuwa round kweli ama mlipiga mamaps?
Chapo is my favorite food, but sijaijaribu tena kupika chapati.
Aha. After kupika, unasema upika ile mkate ya Yesu yenye alikatia nini?
After kupika sijui hata
Ya alikatia wanafunzi ile last bread.
unajua ukishapika ugali kuna kale kanini, ukishatoa ugali kwa sufuria ile yenye inabakingi hapo, ile chapo ilikuwa ngumu hata kushinda hiyo.
Ehe. Oh, hey, ile. Ehe. Halo. Ni mko apiga bread ya last supper jini.
So my mom forced me to know how to cook. That is why mpaka saa hii ni at least hata kwangu naweza jipikia, but si ile ya watu wengi.
Okay. Mhm.
Hiyo utakuwa umeharibu.
Oh yeah. Oh, ya watu wachache kidogo wanajaribu.
Watu wachache kidogo nitajaribu.
Oh, nice, nice, nice.
Yeah, watu wachache nitajaribu.
Okay.
Yeah.
You are still in love, mnapendana bado na dada yako tangu vile mlikuwa mkiwa wadogo? Huh?
Kwani hiyo ni swali?
Ah, nice. Napenda hivyo, so unajua unapata tukikua, sister anaolewa, anaenda anafuata mambo yake, wewe unabaki.
Okay, she has a family, but we still in touch.
Yeah. Yeah.
Wote tuko Nairobi.
Oh, nice.
So at times we meet once in a while. Yeye anaishi place inaitwa Kabiria.
Mhm. Okay, okay.
Yeah, so just around Dagoretti Corner hapo, Satellite, around those places.
Yeah. Oh, yeah.
So saa zingine hata tunaenda siku moja tunapatana hata tao, tukule pizza, vitu kama hizo.
Mm. Oh, ah, nice, nice. Hiyo ni kitu fit.
Hiyo relationship bado iko.
Ah, hiyo ni kitu.
Hata simu nikitaka kumpigia saa hii nampigia, na yeye ananipigia.
Ah, nice. Ah, that's good. That's nice.
Bado iko.
Ah, hiyo ni kitu poa sana.
In fact, I can say out of all my siblings, ni yeye tunaongeanga naye sana.
Aha. Oh, yeah, okay.
Because you feel like the others are men. So mwanaume utaka chini uongee naye story.
Oh. Kweli, kweli, hawa wako shughuli.
Hawa wako shughuli.
Okay, nice.
Yeah.
Nini ushaitamani kuambia mzae na hujaimwambia?
Kitu nishai kutamani kumwambia mzae na sijaimwambia.
Ah, aha.
Iko kweli. Hiyo swali ni ngumu hata kushinda Jesma.
Eh.
Hey, kitu because I am always very open with my dad.
Mhm,
I am proud that my dad is one person mwenye he is always free to listen.
mhm,
Even before nianze hizo projects nakuambia, obviously unakaa chini na yeye mnaongea.
mhm.
Yeye ni mtu wa mastori. Hata saa hii nikiwa hapa Nairobi, ukuwe area yangu na ukose mahali pa kulala na nipige simu nyumbani, mtaenda upige story na yeye ni kama anakujua because you are my friend.
Okay. Mhm. Aha. Aha. Okay, okay. Okay.
So mtu kama huyo hakuna kitu unaweza fear kumwambia.
Mm.
You can tell him everything.
Sure, sure. Oh, nice.
Hata kama kuna kitu inakufinya kwa roho, unaweza mwambia.
Yeah, okay.
Yeah, but mi sidhani kama kuna kitu nishai keep from my parents.
Ah, okay. Na Nyawir,
My mom.
wewe. Nini?
Nyawir.
Wewe nini hujaijiambia?
Kuna kitu sijaijiambia kweli. Si huwa najiambia kila kitu.
Hebu niambie moja.
Because now it's me.
Hebu tuambie moja.
I always tell myself that I can still make it in life. Unajua, it's not too late.
Good.
Anything can happen.
Yeah.
You never know. You never know about life. We are always waiting for the good times, but you never know when the good time will come or when it will not come. So tunaendelea tu polepole na maisha tukihope for the best.
Okay.
But you never give up. You still keep on working.
Okay.
Yeah.
Mbona hujaoa basi lakini?
Reasons sijaoa ni hii nini ya mapenzi imenionyesha vumbi sana.
The ground.
The ground is dusty.
Hello.
Imenionyesha a lot of dust. So
Eh, pole my guy.
hii ground imenionyesha a lot of dust. As much as kunaweza kuwa na pressure moja ama mbili, but inafikanga some point unakaa chini unafikiria tu that maybe nowadays, unajua most youths, okay, kuna relationships, but at some point we youths wa siku hizi unapata 25 and below, we date for lust, not love.
Yeah.
Yeah, we people nowadays date for sexual desires, na unapata mna date haifiki hata some months mmeachana tena unatafuta mtu mwingine. Na hii miaka tunafika, unajua inafika some point unataka kupeleka mtu nyumbani, or rather umeintroduce somebody to your family, then after one month, 2 months, mshaachana.
Yeah. Mshachana. Okay.
Mkiachana, you take somebody else. Huyu mtu tena unataka kumintroduce, obviously you will be questioned, yule mwingine ako wapi?
Yeah. Yeah.
So how many people do you want to take home before you know it's permanent?
Okay. Okay.
So hii haraka iko bado.
Yeah. Yeah, hapo nimekuelewa, nimekuelewa.
Hiyo haraka iko bado.
Watakushangaa. Wanashinda huu ni ndio tulilea.
Yeah, because
Wanatubadilishiaga tu.
hiyo haraka iko bado because
Okay.
I don't know if sijui kama time ndio bado ama nini, but I always feel like youth wa siku hizi nowadays, our dates are mostly for love. Ni lust to sexual desires, mtu asatisfy, muongee for a few months.
Okay. Ehe. So una feel
So okay, shida ni moja. Maisha ya sahii, you don't know who the right person is.
Kweli.
So that is why you unaweza jaribu kudate ukifikiria huwa inaanza vizuri sana mpaka uone your future with somebody. No, una visualize. But after a while tena ile yenye ulijua utalast nayo tena imeenda.
Okay.
Mimi nimekuambia nimeona dust.
Yeah.
Mimi nimeona dust, hata sitaki kusema ni nini.
Naelewa. Ukisema dust naelewa, lakini kwa taka
But nimeona vumbi.
nice.
So mimi kuna hadi nimekuambia tu you can be introducing people to your family, after a while muachane, then tena ikuwe story ingine, where is she, where is she?
How? Yeah.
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 Mi nimefanya hadi introduction.
Okay.
So ukishafanya introduction hivyo, so unajua ukirush into another relationship, yeye pia atataka ajue familia yako, na the moment atataka ajue familia yako, wewe pia utakuwa na interest ya kumuintroduce, but you feel like it's too soon to do that.
Yeah. Yeah.
Na usipofanya hivyo, anaona ni kama unamficha kitu, unaona?
Oh yeah, true.
So inaleta tena stories zingine, na unajua inafika at some point we pia unataka that peace of mind, unaona?
Okay. Yeah.
So that is why bado mapenzi kidogo imenichanganya.
Nimekuelewa sana. Nimekuelewa. Ukipata chance kuongea na vijana, utawaambia nini? Ma upcoming.
Upcoming, mimi hupenda ku mingle nao sana sana, hata area yenye naishi. I love mingling with them. So unapata I love telling them something. You must not be great to start, but you start to be great. Because mimi pia there's this one picture yenye napendanga kupost, na hiyo picture iko Instagram, iko TikTok, iko kila mahali.
Okay. Aha. Aha. Ehe.
Na this picture nilitake nikicheza that ile team nilikuwa ushago 2017.
Na hiyo picha ni kuonyeshanga watu niwaambie huyu ni mimi. They don't believe. Because kitambo sijui ni maisha ya ushago inafanya mtu anaparara uso, we ni mweusi. Alafu hairstyle ya ushago unajua ilikuwa tu ile ile ya chini tulikuwa tunaita number one.
Number one,
Number one hiyo Jordan hiyo. That is the only one hairstyle yenye ilijulikana huko. So hiyo picha niko na Jordan, nimetoka shule. Mi ni mweusi, jua imenitandika. Nilikuwa na boots zingine zinakaa boots, lakini chini ziko na studs. Zilikuwa zinanifika katikati. Zilikuwa zinanifika hapa kwa chini na unacheza nazo kwa matope.
Ehe, ehe,
Hiyo picha hata after hii nitawaonyesha hiyo picha.
ehe.
Ah, you won't believe that's me.
Yeah.
So kitu ya kwanza, what I love telling the young ones is that you must not be great to start, but you start to be great.
Mm. Mhm. Sure.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Mhm.
Then the second thing I love telling them is that there's nothing like training,
Mhm.
game or game. You know what I mean?
Mhm.
Unajua wengine wanachukuanga hata friendly match kama tu kitu ya kawaida.
Mhm. Yeah.
Hakunanga game na ka game.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
So whenever you're working inside the field, give it your best.
Mhm.
You never know who is watching.
Mhm. Mhm.
That is how I made it. Juu nimekwambia mimi nikifunga bao tatu na assist moja, sikujua contract yangu itachukuliwa.
Okay. Mhm.
Mi nilijua after hapo, si tunaenda nyumbani kama kawaida tungoje next game.
Mhm. Yeah. Yeah.
And that is how I made it.
Yeah, okay, sure.
Unaona? So when you're inside the field, give it your best.
Mhm.
You never know who is watching.
Sure.
Na hiyo kitu si hiyo tu mara ya kwanza.
Mhm.
A lot of coaches have always repeated that same thing. A lot of coaches have always repeated that same thing.
Mhm. Okay.
And that same thing, hiyo kugive in my best kwa kiwanja ndio ilifanya tena nikakuwa identified back to Premier League.
Mhm. Mhm.
Because I told you that tukicheza na these two teams zenye zilinitaka, nili give in my best.
Mhm. Mhm. Sure.
Na hiyo ndo ilifanya nikaonekana.
Mm.
So wewe usijali ukiwa ndani ya kiwanja, give it your best.
Mm.
Unaona, it might not happen today or tomorrow, but don't not give up.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Sure. Thanks so much, my guy. Mi nimeenjoy sana kupiga na wewe story. Sana sana. Na unajua nafurahi kukutana na wewe ukiwa mtu mbigi.
Ah, hiyo ile ukiniona mara ya kwanza 2018 nilikuwa mdogo.
Ulikuwa mdogo mdogo.
Mdogo lakini nilikuwa natesa.
Kucheza nayo ulikuwa talent ilikuwa na so when my communication person different aliniambia kuhusu, akasema aka kijana nilikaonanga kitambo, nimemwona akiwa dala, umeona, so nikafurahi sana kuna connect na wewe sahii.
Yeah.
Then hatukuwa tunapiga story sana, nimewatch two game nikaona, ah, kijana nikikuja Gor Youth, unaona, so nimefurahi you are still pushing on.
Yeah, I'm still pushing on and still hoping for the best.
Yeah, na pia nafurahi ume overcome something.
Yeah.
Najua hiyo ni kitu poa sana and we believe tomorrow is always gonna be a better day na vitu zitakuja kuchange.
Yeah.
Today, my guy, thank you so much for your time, bro.
Kabisa.
I'm grateful.
Yeah.
Oya, imekubamba eh? Umeenjoy eh? Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment au vipi? Mtaka Nyawir ndio huyu amekuja au vipi? So pray kwa the next video. Mimi naitwa Mike Mzeya, director wangu ni Jemo na Cedric, na hii ni TikiTaka Show au vipi? Baadaye.
One thing about life, to every successful person, there's a painful story to tell. And to every painful story, there's a reward. Never give up. Keep on working and all shall go well. Don't forget to subscribe. Don't forget to follow me on Instagram, Nyawir Junior underscore official, TikTok, Nyawir Junior 14, and on Facebook, Nyawir Junior KE.